Amen. Mungu awabariki watoto wako vizuri. Twende. Weka. Ehe. Anayekubariki unaruhusiwa kumpa chochote kitu. Anayekubariki moyo wako. Ehe. Sema, sema, sema. Hey. Sema. Nisikie vigelegele kwa ajili ya Chipukizi wa Injili. Makofi na vigelegele kwa ajili yao. Hey. Twende. Piga, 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 piga. Nisikie vigelegele wa mama. Ehe. Ndio. Washindi tu ndio wanaingia mbinguni. Ehe. Jamani wa mama, niwaone wazazi jamani. Nione mtu akitikisa hata mmoja juu anaenda. Eh. Ehe. Wewe rudi, rudi, kuna chako hapa. Ehe. Kilichopo hakiingii. Mungu wetu atakaa watakatifu. Mji ule. Eh. Washindi. Mungu akubariki Mama Jamila.
Amen. Mungu awabariki watoto, mko vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Basi muda huu nikuletee vifungu vya Biblia.
Efeso 6:1. Neno la Mungu nasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki.
Nisikie amina jamani.
Waefeso 6:11, neno la Mungu nasema, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Galatia 5:9, neno la Mungu nasema, chachu kidogo huchachua donge zima. Methali 18 mstari wa kwanza, neno la Mungu, ajitengaye na wenzake hutafuta matakwa yake mwenyewe, hupinga kila shauri jema.
Zaburi 23 mstari wa kwanza neno la Mungu inasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza, hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia ya haki. Zaburi ya 19 neno la Mungu inasema, Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni na mfalme anavitawala vitu vyote. Methali 4 mstari wa 13 neno la Mungu inasema, mkamate sana elimu, usimwache aende zake, mshike maana yeye ni uzima wa
Haya, na mimi usubirie ya kwangu inakuja, sina sile.
Yesu asifiwe.